Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja wakati alipokuwa yuko msikitini, amekaa na maswahaba zake akitoa ilmu. Wakaja watu watatu pale msikitini. Watu wawili wakasogea pale, yule mmoja akajifanya mwerevu, huyo akaenda zake. Wale wawili wakasimama, mmoja wao akaona pana kijiupenyo kidogo katika ule mduara pale, akaingia akaenda akakaa. Yule mwingine katika wale wawili, yule mwingine akaona haya kusogea mbele mbele, akakaa nyuma, lakini akakaa katika majlisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza akasema, ala ukhbirukum anin nafri thalatha, je, niwape habari niwaelezeeni kuhusiana na hawa watu watatu? Kwa maana ndiyo nitawaelezea. Amma ahaduhuma faawa ila Allah faawahu Allah, huyu mmoja wao alijikusanya akajipeleka kwa Allah, Allah naye akampokea. Huyu wa kwanza alitafuta nafasi na upenyo akaingia. Wa amma al-akhar, na ama yule mwingine, fastahya, aliona haya akakaa nyuma. Fastahya Allahu minhu, na Allah pia naye amemuonea haya, ni mtu wa kheri. Umeona haya kwamba mimi nimechelewa, acha nikae hapa nitakapokuwa nimepata nafasi. Allah pia akamuonea haya naye, kwa maana yeye pia ni mtu wa kheri. Wa amma al-akhar fa'arad, ama yule mwingine ameamua kuondoka akapuuza. Fa'arad, amepuuza. Fa'arad Allahu anhu, na Allah naye akampuuzilia mbali, kwenda zako, shauri yako. Sasa wewe wataka Allah akupuuze? Hadithi ni muttafaqun alayhi, Sahih Bukhari na Muslim. Sasa hebu jiangalie wewe, mara ngapi wazikuta darasa za ilmu wajifanya uko busy? Mara ngapi? Mara ngapi wasikia darasa za elimu zatolewa, wewe ukawa wapiga gumzo halina kichwa wala mguu, upumbavu mtupu? Mara ngapi? Sasa ni hasara kiasi gani unaoipata wewe? Tubadilike, tubadilikeni. Ikiwa maneno haya yote haya tunaambiwa, aya tunazotaja zapiga mifano ya mbwa. Ukisoma Suratul Juma utakuta nani punda, nani wataja mpaka wanyama wabaya wabaya, sifa mbaya mbaya. Sasa tuna mpango wa kubadilika lini? Achana na mambo ya taswifu, insha Allah nitafanya. Fanya sasa hivi, badilika, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa tawfiki katika hilo. Kwa ndugu zangu katika imani, tupupie katika jambo la ilmu. Wale waliosimama katika jambo la ilmu washikamane nalo sawa sawa, wasirudi nyuma, wasirudi nyuma kabisa, wasikate tamaa, kwa sababu njia walioshika ndio njia ya sawa sawa, na siku zote njia ya sawa sawa inakuwa ina uzito na ugumu. Ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad. Leo ikiwa kuna ugumu, lakini baada ya uzito na ugumu kuna wepesi. Hivi ndivyo tulivyoahidiwa na Qur'an, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi.